Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma badu, leo tunakusudia kuzungumza juu ya kiongozi wetu wa kiroho, kifo cha kiongozi wetu wa kiroho ambayo kifo chake kimekuja kutokana na jihadi, kutokana na jihadi. Bwana ALLY KHAMENEI yeye amekufa kifo cha jihadi na amekufa akiwa mmoja katika mujahidina. Kwa hivyo la kwanza kabisa kabla hatujenda mbali, tunawapa mkono wa pole Bilal Online TV, tunawapa mkono wa pole familia ya Bwana ALLY KHAMENEI, sio wao tu, lakini na Wairani wote na viongozi wote na Waislamu wote duniani tunawapa mkono wa pole, pamoja na wapenda haki wote duniani tunawapa mkono wa pole. Lakini tujiulize nini tumejifunza sisi tuliobakia. Yeye ameitumia nguo yake vizuri, ameitumia nguo yake vizuri, na kwa kusema kweli mwenendo wake aliyokwenda huyo mheshimiwa nani Bwana ALLY KHAMENEI, mwendo aliyokwenda ulikuwa ni mwendo wa darsa kwetu. Kwa hivyo yeye alichokifanya ameithibitisha mwendo wake na Bwana ALLY KHAMENEI ameithibitisha Qur'ani kwa maneno yaliyosema Qur'ani ni kweli, na pia amethibitisha maneno ya Bwana Mtume kwa maneno aliyosema Bwana Mtume ni kweli. Kwa hivyo ameithibitisha Qur'ani. Kwa hivyo na sisi juu yetu tuombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na sisi tuweze kuichukua Qur'ani na kuipeleka na kwenda katika mwendo ambao Qur'ani ndio unaoongoza. Bwana ALLY KHAMENEI kiongozi wetu wa kiroho ameithibitisha Qur'ani. Kwa nini tunasema ameithibitisha Qur'ani? Ameithibitisha Qur'ani kwamba kwa kauli ya Qur'ani inasema hawa Waajemi ndio watakaokuwa viongozi na ndio watakao wanusuru wanyonge na ndio watakaosimamisha haki katika hii dunia. Kwa hivyo yeye amethibitisha hivyo kwamba amesimama kijasiri kama vile ilivyosema Qur'ani kwamba yeye hawa Waajemi ndio watakaoisimamia haki, na leo tayari ishathibitika duniani kwamba yeye ndani ya uongozi wake umethibitisha maneno ya Qur'ani kwamba yeye na wenzake na Waajemi wote kwa jumla, hapana shaka yoyote Allah amewachagua kweli kuwa wao waeke uadilifu hapa duniani. Kwa hivyo ameithibitisha Qur'ani kwa maneno hayo, na vile vile amethibitisha maneno ya Bwana Mtume. Bwana Mtume kasema hawa ni watu majasiri. Hawa Bwana Mtume kasema Waajemi ni watu majasiri, sio watu woga woga, sio watu wa kuteleza teleza. Wakisimama wanasimama sawa sawa. Kwa hivyo Bwana ALLY KHAMENEI anatuonesha kwamba maneno ya Mtume yalikuwa ni sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Irani ilizungukwa na manuari za kivita za Marekani na Kiyahudi na watu wa NATO. Manuari zao zote zilizunguka Uajemi, na ndege zikazunguka Uajemi, na mameli yale makubwa makubwa yakaizunguka Uajemi, kiasi ambacho YouTube fulani zikawa zinasema kwamba kwa vyovyote Waajemi lazima wasalimu amri, kwa sababu namna walivyozungukwa hawawezi tena kuchomoza mahali popote, wala hawawezi kusubiria eti wastahamili kipigo ambacho watakachokupigwa. Lakini ALLY KHAMENEI kutokana na uongozi wake alisimama madhubuti. Nchi yake imeshazungukwa kwa maslaha mbalimbali, na alisema wazi wazi kwamba haitotokea Uajemi hata siku moja eti kupinda magoti kwa Wayahudi na Wamarekani na NATO. Hiyo anasema ndani ya Uajemi haitotokea. Kwa hivyo na ikawa ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo nini ametufunza sisi wengine? Nini ametufunza Bwana ALLY KHAMENEI? Ametufunza cha kwanza, ametufunza nini ule wanasema uvumilivu. Ametufunza sisi ametufunza uvumilivu. Sio uvumilivu tu, lakini pia ametufunza ushujaa. Ametufunza ushujaa. Darsa kubwa alilolifanya kwa wapenda haki duniani, kwa Waislamu wote duniani, amewafunza ushujaa, na pia amethibitisha kwa vitendo.
Kwamba ushindi haupatikani kwa silaha nyingi na hivi na hivi, bali ushindi ametoa Mwenyezi Mungu, anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ametufunza namna gani na sisi, yeye ameondoka, lakini sisi namna gani tutamtegemea Mwenyezi Mungu katika shida yote itakayokuja. Kwa hivyo ametufunza ushujaa, ametufunza na uvumilivu pia ametufunza. Vile vile ametufunza kwamba katika haki hakuna kurudi nyuma. Leo duniani watu walikuwa wakifikiri eti Marekani ndiyo mwenye nguvu kubwa, Marekani atakalotaka yeye ndio linalokuwa. Na hizi habari zinazungumzwa. Hata hivi karibuni nilimsikia bwana mmoja, kiongozi wa kidini, yeye anawaambia watu wake Irani haiwezi ikapata nafasi, Marekani haiwezi ikamwachia Irani akamiliki silaha za nyuklia, kwa sababu hawa wa Irani hawana akili sawasawa. Wakiachiwa kutengeneza nyuklia, basi hawa na wao vile vile wataharibu tu, watapiga watu ovyo ovyo. Yani anamtaja Marekani kwamba ndio shujaa wake yeye aliyemchagua, na anamtaja Marekani kwamba yeye ndio mwadilifu, lakini tizama Marekani aliyofanya Mashariki ya Kati. Kaua watu kwa maelfu, kaua wa Palestina, wazee, watu wa vijana, wanawake, wanaume, vikongwe, kaua. Lakini yeye anawaambia wafuasi wake kwamba huyu ndio mwadilifu. Sasa kakosea. Na jambo baya sana alilolikosea la kwanza, kufikiria kwamba huu ulimwengu unaongozwa na Marekani. Hilo kakosea sana, kwamba litakuwa lile analotaka Marekani. Sasa Marekani kwa taarifa inapigwa, Uyahudi inapigwa, NATO sasa inapigwa na huyu. Na wallahi ma Allah mwenyewe amesema tu kwamba watu wote watakaomtegemea yeye hao ndio watakaofaulu. Kwa hivyo inaonyesha wazi wazi ALLY KHAMENEI yeye kamtegemea Mungu na kaondoka akiwa ameshafanikiwa. Ameshafanikiwa. Sasa na sisi wengine tunatakiwa tuchukue mfano wake, na wala tusiwe wajinga au wapumbavu kama hao wanaosema wengine eti Marekani yeye ndio ataiongoza hii dunia. Marekani, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba Marekani ataongoza dunia. Yumo ndani ya watu watakaoleta fisadi ndani ya dunia, sio viongozi. Viongozi ndani ya Qur'ani wametaja Waajemi. Kwa hivyo imeshathibitisha pia kwamba ile kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa Iran Waajemi ndio watakuwa viongozi tayari. Sasa kama kulikuwa kuna mtu ana wasiwasi, anawaona kwamba Marekani ndio super power, ndio wenye amri zote, leo imeshaonekana kwamba Marekani inapigwa, NATO inapigwa, Wayahudi wanapigwa, na sasa hivi wanataka eti wakae watu waanze tena kukaa kikao cha pamoja ili kusimamisha vita. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuelewe Allah ameshasema ndani ya Qur'an, na hilo ndilo sasa lililotokea kwa ALLY KHAMENEI, kiongozi wetu wa kiroho. Allah anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Haya, yeye tayari ameshafikia hatua hii, ameshafanikiwa, nguo yake imekwisha, na amefanya aliyofanya, na ametufundisha sisi kama kiongozi wetu wa kiroho, ametufunza. Tushajua sasa kumbe hakuna kitu kikubwa kama kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wanaowategemea Marekani, wanaowategemea Waisraeli, basi waone sasa kwamba Waisraeli sasa wanataka sulhu. Wamefanya waliofanya, lakini sasa yameibuka makali kuliko wao. Na sisi tunafaa tujifundishe tu haya maneno ya watu wasiofahamu kitu. Haya maneno na watu ambao wanamuona Marekani kama ndio Mungu anaongoza dunia. Hii dunia haiongozwi na Marekani, hii dunia haiongozwi na Myahudi. Hawa wote, na kama hawa wangekuwa ni viongozi ambao Mwenyezi Mungu kawachagua wawe viongozi hawa, leo wasingefanya fujo ya kuua watu dunia nzima. Wanaua watu dunia nzima, na wengine wanaondosha ndani ya nchi zao, kuwanyang'anya mali zao. Hawa ni majambazi, hawa ni wezi. Na wewe unawatangaza ndani ya nini yako ya kidini, ndani ya nyumba yako ya kidini, unawatangaza kwamba hawa watu wema. Ikiwa Marekani ndio watu wema, basi hao watu wabaya wako wapi duniani? Itakuwa hakuna tena watu wabaya.
Allah anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan, na wala msifikirie wale watu waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa, lakini wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, amwatan, kwamba ni wafu, bal ahyaun inda rabbihim, bali wako hai mbele ya Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa. Kwa hivyo kama alivyomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Fatuma wakati yumo ndani ya sakaratul mauti, katika jumla ya maneno yake alimwambia Fatuma, mwanangu Fatuma, usilie sana, baba yako sasa hivi ndio anamaliza ile ngwe ya matatizo. Baada ya hapa baba yako hatukutana tena na matatizo, kwa hivyo wala usilie. Na wewe Fatuma ndio utakayekuwa mwanamke kiongozi katika upande wa vijana wa kike, wewe ndio utakuwa kiongozi. Kwa hivyo na wewe vile vile usijute. Hakuna majuto kwa mtu yoyote ambaye anakufa katika kuipigania dini ya Kiislamu, hakuna majuto, bali watajuta wale wanaoona uhaki halafu wakaipinga na halafu wengine wakaiwacha wasiunge mkono kwa makusudi, kwa sababu ya kutaka mapenzi yao ya dunia. Lakini wenzetu Bwana Ali Khamenei ambaye ni kiongozi wetu wa kiroho, leo imeshakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na yeye ameshamaliza mgo yake. Sasa mambo yamebakia kwetu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa falaiha, yoyote atakayechukua msimamo wa Sheikh Ali Khamenei, basi hii msimamo huu utamfaa yeye mwenyewe, wala hautomfaa mtu mwingine. Na yule atakayekataa akawa yeye bado kaingia ndani ya kupinga, basi mabalaa yatakuwa juu yake. Allah anasema msidhani, msifikirie kwamba wale watu waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wanaipigania dini wamekuwa wafu. Wale si wafu, bali wako hai na tena wako mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Kwa hivyo ya kiongozi wetu wa kiroho Bwana Ali Khamenei, yeye amemaliza nguo yake, yamebakia kwetu sisi, na tunamuombea malazi mema peponi, pepo ya Firdausi, Mwenyezi Mungu amuingize huko, na sisi pia tuliobakia nyuma yake basi tushike ule msimamo wake wa ushujaa, usimamo wake wa ukweli, usimamo wake wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين،